Created with free version for non-commercial use.
Aliye na saa. Ninaomba uinamishe kichwa chako nimshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Father, in the name of Jesus, I thank you. I bless you because of every good thing you're going to do among these children of God. Ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, utafanya kile upendacho na kile ambacho umekusudia katikati ya watu wako. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu. Nakubariki kwa sababu unatawala. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu utahusika katika kusema na wanafunzi hao. Asante kwa sababu tangu sasa utachukua hatamu ya kinywa changu na kuniongoza kusema yale ambayo yametoka katika kilindi cha moyo wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu unastahili. Roho Mtakatifu, karibu useme na kanisa lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Kabla ya kusoma maandiko, nataka nizungumze vitu fulani vya msingi sana.
Created with free version for non-commercial use.
Na pia ni msomi, nimesoma masomo ya IT pamoja na business management au BM. Usianze kusema kwamba sasa wasomi nao hawahubiri, wasomi wanahubiri sana. Haleluya. Sasa kuna vitu ambavyo nataka nivizungumzie kabla ya kuendelea kusoma maandiko. Hakuna kitu kibaya kama taifa kuwa na wasomi wasiomjua Mungu. Haleluya. Kichwa cha somo unaweza kuandika jinsi ya kumpendeza Mungu. Jinsi ya kumpendeza Mungu. How to please God in your life. How to please God in your life. Jinsi ya kumpendeza Mungu katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibovu katika nchi kama kuwa na watu waliosoma wenye elimu ya dunia hii, wao wamehitimu katika viwango tofauti, ni cheti, ni diploma, degree, PhD, doctorate, vyote.
Created with free version for non-commercial use.
Lakini watu hawa wakawa hawana Mungu kihalisia katika maisha yao. Haya mataifa unaona yanakwenda yanavyokwenda, serikali, nchi inakwenda inavyokwenda. Nikisema hivyo manake kwa mfumo ambao si salama. Haleluya. Inatokana na watu kuwa wamesoma, wana elimu kweli na wanaonyesha kwamba wamehitimu, lakini tatizo moja ambalo linakumba watu hawa kwamba hawana Mungu maishani mwao.
Created with free version for non-commercial use.
Ningesikia amen ili nijue tuko pamoja. Haleluya. Na nasema hivi kwa nini? Kadiri watu wanazidi kusoma, vyuo vinazalisha watu wenye elimu mbalimbali, taaluma mbalimbali, vitengo mbalimbali vya elimu na uhitimu na mambo kama yale. Inashangaza sana, mambo hayaendi kama inavyostahili. Ni katika ofisi mbalimbali, katika maeneo mbalimbali ya utendakazi wa nchi, ni serikali, jamii na mambo mengine. Ni kwa sababu halaiki ya watu wengi waliosoma na kuhitimu na kuwa na vyeti vya kila namna, wengi wao katika uhalisi hawana Mungu wa kweli maishani mwao.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Haleluya. Sijasikia amen. Sijaja na ujumbe wa kupendeza sana wala wa kufurahisha sana, kwa sababu na mimi pia ni msomi. Na tukizungumzia ni kwamba ni kitu cha ajabu kuona watu wamesoma, lakini mpaka hata hivyo wanafeli katika mambo ambayo yangeliwapasa kuwa salama. Tatizo moja tu ni kwamba baada ya kusoma kwao, kuhitimu, kuwa na elimu, hawana Mungu.
Ni lazima watu wakiwa wamesoma wawe pia na sehemu kubwa sana.
Created with free version for non-commercial use.
Kwanza ni sehemu yote ya kumjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Kuwa na uhakiki wa kumjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kupitia Kristo Yesu aliyeangikwa msalabani. That is a must. Nimezunguka sana na hubiri mahali kwingi, nimeona mambo ya ajabu, ikaweka hitimisho. Mtu angeniambia hivi kabla sijasoma maandiko, niwe mkuu wa sheria ya nchi yeyote ile, alafu kuwepo na shule na taasisi katika hiyo nchi, nikakuta wameandika mahali education is life. Leo nataka niipinge, nitakwambia nitafuta kwa sheria, kwa utawala na kusema Jesus Christ of Nazareth is life.
Created with free version for non-commercial use.
I will delete. Nitafuta kabisa kwenye sheria zote za nchi, kwa sababu kando na watu kusoma, mimi ni daktari anafanya ushoga, mimi sijui ni nani washerati, mimi sijui ni nani kahaba, nina PhD mvuta bangi, nina kile mtu wa ajabu ajabu, nina mshahara mzuri kwa sababu nilisoma vizuri, lakini mbona Mungu haipo? Jesus. Haleluya. Nitafuta hiyo sheria na kuandika kwamba Jesus Christ of Nazareth, he is life.
Created with free version for non-commercial use.
Na nitakwambia education is part of life. Hata usiposema amen, nilikwambia sijaja kupendeza mtu yeyote. Nitakuja kusema education is part of life. But Jesus Christ of Nazareth, he is life and life indeed. Yaani hata nipeleke kwa mwanasheria mkuu wa nchi, tamchanganya katika hilo. Nitamfuta kwenye ramani. Tamweka chini ya miguu yangu. Hapana, kaa chini hapa. Yesu Kristo ndiye uzima na ndiye maisha. Kwa sababu asipoingilia kati kusoma kwako, haleluya, huenda usipate faida katika hilo kusoma kwako na kuhitimu.
Created with free version for non-commercial use.
Nataka unielewe vizuri. Nazungumza nikiwa najua hali ya vyuo katika nchi hii. I know. Nimezunguka vyuo vikuu vikubwa sana katika taifa. Nimekuwa mhubiri katika huduma za wanafunzi, mambo kama haya. Lakini pia nimekutana na changamoto katika kushauri, kuelekeza, sifanya mambo kama yale, mnaelewa, kwa habari ya jamii ambayo inaonekana imesoma. Inasikitisha sana kwamba unakuta Mungu haipo, lakini mtu amesoma. Ndio maana njia inayumba, inatisha. Nataka nisome tu maandiko, muda wangu nikwambia hautoshi kabisa, lakini nitaeleza vitu vifupi tu vinavyoonyesha unahitaji kufanya nini kama mtu aliyesoma. Nashukuru Mungu naongea na wasomi. You are educated, you are learning, you are learning.
Created with free version for non-commercial use.
Mambo kama haya. Lakini nataka nijue nitazungumzia kitu gani ambacho kitakusaidia katika kusoma kwako, katika kuishi na kujiita msomi. Kuna kitu ambacho unataka ukifanye ambacho ukienda kwenye taasisi yoyote ya elimu haiwezekani kikafanywa hata kama umesoma sana. Haiwezekani kukitenda hata kama umesoma elimu yote ukaimaliza. Timotheo wa pili nilisema kichwa ni kumpendeza Mungu. Maanake ni lazima kumpendeza Mungu katika maisha yako, hata kama umesoma na unasoma.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 4. Aliyepata Kiswahili asome kwa haraka. Mstari wa 4 soma mpaka mstari wa 6. Kiswahili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 4 mpaka mstari wa 6.
Created with free version for non-commercial use.
Soma kwa sauti sana maana inanasa kwenye mtandao ili upokee vizuri.
Timotheo wa pili,
Sura ya pili mstari wa 4 hadi 6.
ninasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika
Timotheo wa pili sura ya pili, sio Timotheo, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 4.
Timotheo ndio sura mstari sawa.
Yeah.
Na ninasoma sasa. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Yes. Ehe.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Yes. Ndio.
Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Created with free version for non-commercial use.
Mstari wa ukifika tu ukimaliza kwa maliza.
Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Amen, amen. Hebu mpigie Bwana kwa sababu ya maandiko haya makofi tu. Anasema, naomba nisome Kiingereza na kita Kisukuma lakini Kiingereza sawa? Nikisome. Anasema no soldier when in service, yani askari au mwanajeshi akiwa katika hatamu ya wanajeshi wake au zamu ya kazi yake ya kuwa mwanajeshi. Naomba unisikilize, waache hao wanaoingia wanasikiliza pia. Haleluya. Hakuna mwanajeshi ambaye, nisikilize, ameandikiwa kuwa ni mwanajeshi, he is a soldier, akiwa katika hatamu ya kuwa katika zama yake service, manake nipo katika kazi na mimi ni mwanajeshi, akiwa wakati yupo katika jeshi lile akilitumikia, akiwa analiishi hilo jeshi.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya, haleluya. Anasema get entangled in the enterprises of civilian life. Unajua kwamba kuna tofauti ya mwanajeshi na wale watu raia. Kitu cha kwanza, mtaona mwanajeshi ana mavazi tofauti na raia. Kweli sio kweli? Tanzania wanavaa mavazi sawa sawa na nini? Wanajeshi. Kuna mavazi wamevaa, ukikuta njiani unasema huyu ni mwanajeshi wa nchi kavu Tanzania. Kuna jeshi la anga, kuna jeshi la maji, sawa? Navy. Kuna jeshi linalohusika na wananchi. Utaona huyo mtu amevaa mfumo fulani wa kuvaa. Alafu pia tabia zake unaweza ukazitofautisha na watu wa raia.
Created with free version for non-commercial use.
Nani amenielewa? Nani amenielewa ninachosema? Hata usiponielewa malaika wanaelewa ninachosema. Hata usiponielewa. Anaonekana ana maisha fulani ambayo huwezi kuyalinganisha na maisha ya raia. Maanake watu ambao si wanajeshi, anajihusisha katika mazingira ya kikazi kijeshi. Mavazi yake ni ya kijeshi, anakaa kwenye kambi ya kijeshi, analindwa na serikali kama mwanajeshi, ana haki zake kiserikali kama mwanajeshi. Haleluya! Ukitaka kujua nchi iharibike kwa haraka, hebu mtu aliguse jeshi la Tanzania, hiyo nchi haikaliki. Haleluya! Kwa sababu wale watu wanaonekana kuwa muhimu sana katika taifa, kiwango kikubwa sana.
Created with free version for non-commercial use.
Hata rais hawezi kukosana na jeshi la Tanzania. Akikosana na jeshi, hiyo nchi haitakalika tena. Anasema mtu akishajua, niende tu shortcut maana muda hauniruhusu. Akishafahamu, kitu cha kwanza, mimi nimesoma au ninasoma. Nisikilize hapo. Alafu cha pili, mimi hakika nimempokea Yesu kuwa ni Bwana Na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nisikilize vizuri. Haiwezekani tena kama Biblia ilivyosema uanze kujihusisha katika mfumo wa maisha ya raia. Ungesema amen, nijue kama unanielewa. Uko form 5, form 6. Wasikia wengine wako vyuoni, wengine wamefika darasani.
Created with free version for non-commercial use.
Mambo kama hayo. Alafu katika kwenda kwako, ninajaribu kukimbia na muda. Kama mwanajeshi ulishavalishwa sare na Kristo Yesu. Oh, hawakusema amen. Hawakusema amen maana hawakuelewa. Ulivalishwa sare kupitia damu ya Yesu Kristo. Inaitwa kitani nyeupe ing'arayo safi. Ukavalishwa utu wa Kristo. Ukavalishwa ile, ukapewa ile roho ya uzima, the spirit of eternity, ule uzima wa milele. Please. Cha ajabu, kuna watu hawakusoma, hata darasani hawakuingia. Oh, nasikitika. Alafu umepewa nafasi hiyo, uko hapa Sumba Secondary High School, uko hapa Ganza High School na zingine zile, uko katika mazingira yale.
Created with free version for non-commercial use.
Alafu tena ukafika mahali ukaona hivi vitu havifai sana kuvitunza kama dhahabu, kama mwanajeshi anavyoweza kuishi maisha ya kijeshi asichanganye na maisha ya raia. Sijasikia amen. Watu wa Sumba wanaelewa. Unajua wanacheka wanasema tunaelewa zaidi maana tulikuwepo. Alafu nashangaa right now, sasa hivi mabinti wa form 5, form 6 uzinzi mtupu. Please, nataka nikwambie. Usicheke, mimi sijaja kucheka, sijaja kucheka, sikuitwa kucheka. Nimeitwa kufanya kazi ya ufalme tu. Unaishi maisha ya uasherati huku ukiwa mwanajeshi, na unajilinganisha na wanajeshi kwamba wewe ni mwanajeshi.
Created with free version for non-commercial use.
Amen, zimeshindikana. Bado unajishughulisha na maisha ya raia wa mtaani, boyfriend, girlfriend, ufuska mtupu, simu wanazo wengine zinakuwa za ajabu. Siku hii utaikumbuka kama hutaelewa ninachosema. Unajihusisha na maisha ya raia. Mimi nimekuwa nikitumika katika huduma za vijana, naelewa ninachokisema. Haleluya, haleluya. Unajihusisha katika maisha machafu machafu, huku ukisema na kujilinganisha na mwanajeshi ambaye ameandikiwa kuwa askari. Bado unavaa mavazi ya kikahaba,
Created with free version for non-commercial use.
unavaa mavazi ya kikahaba. Mwanafunzi, umesoma, unajaribu kuchanganya digrii yako na uhitimu wako na zinaa na mambo ya dunia hii. Unajaribu kuchanganya elimu, Mungu na dunia. Na amenielewa ninapofundisha. Unafungamanisha maisha yako na vitu ambavyo si sahihi, huku ukitaja kwamba mimi ni mwanajeshi. Amesema no soldier when in service gets entangled in the enterprises of civilian life. Ambaye mwanajeshi ambaye anataka kuhitimu na amehitimu na ameitwa mwanajeshi, hauwezi kujishirikisha na maisha ya raia. Raia ni wahuni wa mitaani, watu ambao hawana Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Created with free version for non-commercial use.
Kwao zinaa ni maisha ya kawaida. Kwao uasherati ni something simple. Kwao ni mambo ya kawaida. Kufanana kama mtu ambaye anamcha Mungu na huku anafanya mambo ya dunia, kwao ni kawaida, kwa sababu wao ni watu raia, sio wanajeshi.
Nitoe jibu la haraka. Wanajeshi ni wale ambao wameokoka wokovu wa kweli, sio kujiunga na Kasveta Tayoni au chama chochote cha Kikristo, lakini ni wale ambao wamesalimu amri katika ufalme wa Mungu aliye hai. Hao ndio wanajeshi. Anasema hakuna anayejihusisha katika mambo ya raia. Anasema his aim, lengo lake, his aim it is to satisfy, kumtosheleza. Lengo la huyu mwanajeshi ambaye ameokoka alafu ni mwanakaspeta Tayomi, anasoma na kweli kitabu kimekaa vizuri kwenye ufahamu.
Created with free version for non-commercial use.
Anasema kwa kuwa ni mwanajeshi, sio raia wa mtaani, anajitahidi sana kutojihusisha na mambo ya dunia. Kama ni binti, kutowajua wanaume mpaka ameolewa, au kama ni kijana wa kiume, kutowajua wanawake kabla ya kuolewa. Anasema mimi ni mwanajeshi, I am a soldier, siwezi kujiingiza kwenye tabia za mbwa huku ninajua ni mwanajeshi. Jesus, muda hautoshi, tayari umeoma, muda umeisha. Jesus, nafanyaje sasa? I don't know. Hebu niendelee kidogo tu. Anasema his aim, anafanya hivyo akiwa na lengo, sitaki uasherati, girlfriend boyfriend out, kwa sababu hata haijaandikwa. Alipoumba jinsia aliumba ndoa. Finished. Imeisha. Ndio hawezi kucheza na Mungu.
Created with free version for non-commercial use.
Hisabati anaijua. Alipoumba jinsia akasema watu watu wawili wataitwa mke na mume, zinaa marufuku. That is what it says. Biblia. Watu wanasoma magazeti, Biblia inasema hivi. Tuache kusoma magazeti. Biblia, the Bible. Na hakuna kitabu kitakatifu duniani kama Biblia. Hakuna. Soma Qur'ani, si vitabu vya Wahindi, tupa huko, choma moto. Sikiliza. Anasema hivi, muda haunitoshi. Yaani anasema to satisfy, yani anafanya hivi kama mwanajeshi aliyempokea Yesu. Alafu cha ajabu watu hawakusoma na yeye anasoma. Anajinidhamisha, anajitia adabu kupitia Kristo Yesu na Roho Mtakatifu. Anajinidhamisha, anasema mimi ni mwanajeshi, I know what, nalijua. Hivyo sitajihusisha na maisha ya raia, uzinzi, uasherati, simu zenye udaku, simu zenye pornography, simu zenye vitu gani, au tunaweka pembeni.
Created with free version for non-commercial use.
Message za mapenzi, mapenzi, hapana, mimi nasoma alafu nimeokoka. Out. Anaweka huko, anaweka huko, alafu anafanya kitu kimoja na mavazi ya kikahaba, vinguo vinafika huko, out, toa kabisa, anaweka pembeni, anasema no, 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 siwezi kufanya mambo ya namna hii, anaweka pembeni. Huyo ni mwanajeshi. Nazungumzia mwanajeshi, asiye mwanajeshi hili halimuhusu, halimuhusu. Nilipoanza kuhubiri walikuwa wanaganda wanielewi, sasa wameanza kuelewa. Anasema ili amtosheleze. Kumbe kuna kumtosheleza aliyekuandikia kuwa askari katika ufalme wa Mungu. Akikuangalia ukiwa duniani, akiwa mbinguni, anaangalia Songa Nganza High School, anasema yes, nina mtu
Created with free version for non-commercial use.
huyu, namwandaa kuwa waziri mkuu, atanyosha nchi hii. Huyu ninamwandaa kuwa mkurugenzi wa benki zote, atafanya kitu fulani. Anainama hivi, anasema huyu akiwa daktari na madaktari, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, samahani, subiri kwanza. Na madaktari watakapo kwenye wodi zao za wagonjwa, matibabu yakishindikana, wanabandika mikono. Kuna dokta mmoja alikuwa anatibu saratani, sasa Dr. David Edward, akiwa anafanya kazi zake za matibabu akawa ameokoka kweli kweli, yaani kama ni alimla Yesu akasema. Anafika mahali mgonjwa wa saratani anaonyesha dalili za si nini, anasema dawa pembeni, anafunga siku tatu, mgonjwa ananyuka anaondoka. Wanamuuliza, wewe umefanyaje?
Created with free version for non-commercial use.
Daktari aliye juu ameniagiza.
Mtoeni kila kitu aondoke aende. Anaondoka hospitalini. Leo hii ameikunja dunia kwa injili yule daktari. Ameiweka mkononi. Madaktari mamilioni wameokoka mpaka hapa tuzungumza. Psychiatrist, sijui nani, wote wote amekunja, wako hapa mikononi mwa Yesu, wanachezea tu hapa. Wenye utaalamu si wa kupima HIV, wote wamenyosha maelezo. Wanasema tulipima tukapima tukapima tukapima, nothing, hakuna HIV hapa. Baada ya utakaso wa damu ya Yesu. Ina maana wasomi walio na Mungu. Namaliza. Oh my God, muda wangu umebakia dakika 5, nimalize. Sema kumtosheleza and please na kumpendeza the one who enlisted him. Yani haujaja form 5, form 6, kuna watu walikataliwa kuingia, si ndio? Maana hawakuhitimu, alama zao hazikutosha. Sasa wewe ukaandikiwa kwamba na wewe unaenda chumba nyingine, ina maana uliandikwa.
Created with free version for non-commercial use.
Sasa katika ufalme wa Mungu pia tunapoingia tunakuwa tumeorodheshwa. Kinaitwa kitabu cha uzima. Tunaorodheshwa, alafu tunajulikana kuwa ni mali halisi ya Mungu, the property of God. Samahani, nimalize maana muda hauniruhusu. Anasema hivi, kuna mtu amesema amen, yani hataki hata kusikia. Amesema amen kabisa, maliza tu. Anasema if anyone enters competitive games, yani ile mashindano, nitumie mbio, si ndio? Mbio huwa uwanja umechorwa laini kama 7 zinazunguka. Ukiwa unakimbia laini ya kwanza, ukaenda ukaenda, ukafika pale mwisho karibu na kushinda, ukahamia laini ya 4. Ukifika kwenye mstari wa kwanza unaambiwa wewe ni wa mwisho. Hawajasema amen. Na yule ambaye ulikuwa umemshinda lakini yuko kwenye laini yake, anafika anaanguka pale, wanasema huyu ndio namba 1, wewe toka.
Created with free version for non-commercial use.
Manake anayeshindana katika machezo, Biblia imesema Kiswahili, huwa anashindana kwa uhalali ili apate tuzo, ili apate thawabu. Ukishindana isivyo, hauwezi kupata thawabu. Mfano, ukiwa unacheza mpira wa miguu, ukacheza ukacheza watu wote, ukachenga mpaka za juu, ukainua, ukafanya hivi, ukafika kwenye goli, ukashika ule mpira kwa mkono ukafunga, inaitwa goli. Mseme amen, sijawaelewa. Naomba uwe makini bwana, mtumishi wa Mungu. Si umefunga? Sio goli. Wewe kweli, naomba ukweli. Sio goli. Mbona limeingia? Amesema ni goli lakini sio halali. Mpigeni makofi, ameshinda.
Created with free version for non-commercial use.
Sio ime eti mama, uwe mkweli na wewe, niambie. Ni kweli. Si nimefunga lakini. Kwa nini sasa isiwe goli? Sio halali. Mpigeni mama yetu makofi. Hivyo kushindana mchezo wa ujana huku unahusisha zinaa, mambo ya dunia, uongo uongo. Hapa tayari umetafuta mchumba form 5, una akili. Kimya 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 kimya. You are empty headed. Yani humu hakuna chochote, nothing here. Nothing, nakwambia. Hakuna kitu kwenye ufahamu wako. Namaliza. Unashindana kinyume na utaratibu. Umeshawajua wanaume na bado unacheza mchezo huu na unajiita mwana kasita na wanawake. Mkija kwenye hafla kama hizi, wewe hujaja kwenye ibada.
Created with free version for non-commercial use.
Kuna watu wenye mission ya mabinti hapa sasa nazungumza. Kuna watu wenye mission ya wanaume hapa. Here, huwezi kuamini. Here. Na amekuja hapa kwa lengo la kumkuta Veronica, Neema, sijui nani. Na ndio maana unasoma kuhitimu kusipokuwa na Mungu. Utakuja kutusumbua kwenye ofisi huko. Utakuja kuchukua wake za watu kwenye ofisi kule. Tunaona kwenye ofisi ya serikali kinachoendelea. Vyuo vikuu wanachukua mpaka wanafunzi wa vyuo vikuu wanalala na wahadhiri ili kufanyiwa ile inaitwa nini? Ile representation ile. Wanafanyiwa kwa sababu ya zinaa na wahadhiri wao. Na una degree alafu unatoka na HIV. Tumeona watu wakizikwa.
Anamaliza mwaka wa 4 anameza vidonge. Nini? Hauna Mungu. You have no God.
Created with free version for non-commercial use.
Ila umesoma. Tumeona wanaishi pamoja kama watu waliooana, lakini sio ndoa. Vioni humu, kwa sababu umetoka form 5, form 6 na ufusa umejaa, wanakwenda nao chuo kikuu, wanaendelea nao na huku wanasoma. Hawana Mungu. Namaliza. Najua mwenye ratiba karibu ananikaba hapa. Muda umeshafika. Nimalize tu, tumwabudu Mungu kwa fupi. Tuende mbele za Bwana. Namaliza. Sio kanikamata kwa mtumishi wa Bwana. Hallelujah. Sikiliza hapa anasema. Anasema he is not crowned unless he completes lawfully. Anasema mpaka ametimiza mchezo huo kisheria, fairly, kwa uzuri zaidi. Alafu anasema according to the rules laid down, sawa sawa na sheria zilizowekwa. Nimemaliza form 5, form 6. Sina girlfriend, sina boyfriend. Yesu ametangulia. Alafu nimepata ngazi ya kwanza.
Created with free version for non-commercial use.
Mzazi hana stress kwamba binti yangu yukoje. Maana binti yuko salama. Kama ni kijana wa kiume yuko salama, baba hana tatizo. Anajua hata sikia kuna mimba mtaani, anajua hilo. Ana hakika kwa sababu huyu ni mwanajeshi anayeshindana kuelekea kwenye hatima yake. Samahani nimalizie, najua tayari ameshaanza kuniambia mtumishi kutoka madhabahuni. It is the hard working farmer, ni yule mkulima mwenye kufanya kazi kwa bidii, hard working farmer. Yaani ameamka mapema asubuhi, amewahi shambani, anaangalia pruning, wanasema pruning, kutoa yale matawi ambayo hayastahili. Anatengeneza shamba lake, anapalilia, anatia mbolea, anamwagilizia, anajaribu kuandaa shamba lake la maisha. Sema shamba la maisha, shamba la ufalme wa Mungu. Analiandaa vizuri, huku anasema kwamba ndiye anasema who labors to produce, who must be the first partaker of the fruits.
Created with free version for non-commercial use.
Muda haunitoshi, ni kwamba yule ambaye anatia nguvu katika na nidhamu pamoja na bidii katika kufanya hiyo kazi ya ukulima ndiye anastahili kuwa wa kwanza kuvuna matunda. Nataka nikuonye vitu vitatu tu. Kama mimi nimempokea Yesu nikiwa form 2. Nilikuwa mdogo, si kama nani, kama huyu kijana huyo. Kuna ngapi? Form 1. Form 1. Nilikuwa mdogo mdogo hivi. Mimi nimemaliza shule mapema sana. Nilimo form 2 tarehe 22 mwezi wa pili 2002. Nikaunga naye. Nikamaliza sekondari. Okay, mimi nimesomea Kenya, sijasomea na nimezaliwa Kenya. Tanzania nimekaa hapo miaka 8. Ndio ni Tanzania kwa sababu nimekaa miaka 8. Lakini baada ya hapo nikaenda chuo. Nikasomea BA, unaifahamu, Business Management, Information Technology, kwenye computer na nini.
Created with free version for non-commercial use.
Na kote nilikopita, I did not have a girlfriend, sikuwa na girlfriend wala watu wanasema fiancé wala hivyo vitu sikuwa navyo wakati ninasoma. Na matokeo yake walipokusudia kwamba atafeli, kwa kuwa anaomba sana na kuhubiri sana, lakini kusoma nilikuwa nasoma kwa bidii. Nikiamka usiku nikasoma kweli, mchana nahubiri Injili. Mwisho wake nilipita, na waliokuwa nakaa darasani sana na kuchosha akili nikawashinda. Mwisho wake nikahitimu upande ule na upande huu akanitunukia kwenda mataifa yote, na leo na yakanyaga kama nyumbani, kwa kuwa mwanajeshi anastahili thawabu akisha hitimu. Sijamaliza safari na kuonya juu ya zinaa. Ukitaka kupita ujana huna elimu yako na faida ya kuwa mwanakaspe tayo, please onye kutoka kwa Kristo kiti cha enzi.
Created with free version for non-commercial use.
Kama ni kijana wa kiume, achana na wanawake please. Kama ni wa kike, achana na wanaume. Usidanganywe unapendwa. Mazingira yako ya ajabu. Kuna haja ya kutubu na kumrudia Mungu. Jambo la pili, hiyo dunia umesikia kuvaa kama makahaba, simu zenu chafu, unakuta kuna simu za vitu vya ajabu sana. Unajua simu za watu huwezi kuchukua kaka nazo, unaweza ukatupa chooni zote.
Ni chafu, zina mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu, message ambazo zinachanganya ufahamu. Mtu hata akikaa darasani hasomi vizuri. Kuna message zimeingia, zimeziba ufahamu wake, hawezi kuelewa kile ambacho anakisoma. Ni kwa sababu ya jinsi ya maisha ya dunia anayoishi. Ninaomba leo tuwe wanajeshi halisi. Tusimame mbele za Bwana. Amen.
Created with free version for non-commercial use.
Kipengele kingine. Haleluya. Kabla hujaandika nirudie tukasema kwamba tutende neno la Mungu linalotaka. Haleluya. Ikisema kwamba tuepuke tamaa za uasherati, tunafanya nini? Tunaepuka. Sawa? Tunajitakasa, tunaomba. Ukivamiwa, ingia kwenye maombi, rudi kwenye njia. Usijaribu kuishi maisha ya kuwa kinyume na Mungu, kwa sababu inaleta uasi na Mungu anaweza kumpiga mtu au akamwacha milele. Sasa utii unafanya Mungu atubariki. Sawa? Haleluya. Atuweke sawa katika njia zake. Utii. Mnakumbuka Yesu alitoka mbinguni akaja hapa akamtii Bwana baba yake, sio? Akamtii kwa habari ya ufalme. Alimtii baba yake. Alitii habari za kunyakuliwa kwa watakatifu ili awaandalie njia katika habari ya msalaba. Akateswa, akaumizwa. Alitii habari hizo. Anasema mwisho wake akakirimiwa jina lipitalo majina yote.
Created with free version for non-commercial use.
Huo ni ushuhuda wa kamili kwamba Mungu anawabariki wanaotii. Baba yake alipoona kwamba ametii radhi ya kwenda kufia watu, wanasema akamkirimia jina, eti mpaka jina la Yesu linashinda jina la baba mwenyewe. Unaweza ukashangaa, huwezi kutoa jina kwa jina la baba, pepo kwa jina la baba, kwa jina la baba toka, haiwezi kutoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Madam, ujaribishe kama ile ya Jumapili, sio? Kuja kwa jina la baba, kwa jina la baba, kwa jina la baba. Hatoki. Eti ukisema kwa jina la Yesu anatoka. Yaani mpaka kwa sababu ya kumtii baba yake Mungu. Ah, mchungaji, mimi imekuja kwa upya. Eti akapewa jina kuliko majina yote. Ah! Bisana, hii ni mpya. Eti ukisema kwa jina la Yesu anatoka. Ukisema kwa jina la Baba mpaka ukae chini. Hatoki hapa. Hata kama ukisema fire au moto, hapa anaweza akashtuka.
Created with free version for non-commercial use.
Lakini ukisema kwa jina la Baba eti hatoki. Eti mchungaji, umewahi kujaribisha kwa jina la Baba anatoka? Kwa nini wakati Baba ni mkubwa kuliko Yesu? Kwa sababu ya kumtii baba yake. Anasema akapewa nyadhifa na wakuu, akamiliki na kutawala, akakabidhiwa jina lipitalo majina yote. Utii kwa Baba, utii kwa baba yake, na alitii neno kwamba atakuja kuvaa namna ya mwili. Sawa sawa, alitii hilo. Atateseka, ataishi kama wanadamu, ataonja taabu za wanadamu pia. Baada ya hapo ataangikwa msalabani. Alipolitii likatimia, akapewa jina lipitalo majina yote, na ndiye alipewa uwezo wa kufufuka kutoka kwa wafu kuliko watu wote. Watu walizikwa na hawakufufuka, lakini yeye akafufuka wa kwanza. Ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Viwango alivyopewa baada ya kutii. Mimi nitachagua kumtii Mungu na wito huo, neno lake nitalitii, nitalifanyia kazi, na naamini mataifa ninakwenda tu.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Lazima tuelewe kwamba Mungu anataka kupewa heshima hiyo ya utii kwenye neno, utii kwa mafundisho, utii kwa maelekezo yake. Tutafika mbali sana. Kipengele cha kinachofuata ni kwa mara nyingi muulize Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akupe, kwa sababu ni mmoja, sawa, akupe utakatifu na haki zaidi. Mara kwa mara wewe unamuomba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, haleluya, au kuongezee viwango vingine. Usiridhike. Unajua kama anaweza kuridhika kwamba madhabahu yetu tayari sisi tunaendelea, yaani tukiingia tu ibada ya utukufu ukaanza kumzoea Mungu wa madhabahu. Mchungaji anakuambia kuna Mungu wa madhabahu.
Created with free version for non-commercial use.
Fika tu mahali nitakana uelewe kwamba lazima uombe viwango vingine. Usianze kujifanya kama umeelewa somo sana. Ndio maana tunazidi kuhubiri humu. Ingekuwa mmeshafika tusingehubiri tena. Bado kuna kazi inafanyika humu na bado kuna watu hawajakaa vizuri bado mpaka sasa. Hivyo tunaendelea kuhubiri kwa sababu lazima matengenezo yapo. Hivyo lazima uulize tena na tena viwango vya utakatifu, viwango vya haki.
Huwezi kusema nimefikia hapa yatosha, Mungu anajua mimi ni mtakatifu. Hapana. Haleluya. Huwezi kusema imetosha. Huwezi kusema hii haki imetosha. Huwezi kusema hapa nilipofika ndio mwisho. Ni lazima uendelee kutafuta viwango vya haki, viwango vya utakatifu. Maana katika kiwango ulicho nacho bado kuna vitu tunavikosea, sio? Kama kuna vitu tunavikosea bado viwango havijafika. Hivyo ni kutafuta haki na utakatifu mara kwa mara. Endelea kuzidi kuomba, mtafute Mungu. Musa akasema nikujue mapana kwa urefu, kina, ukubwa, weza, nikujue sana. Musa wakati anatembea na wingu, anauliza mambo kama haya.
Created with free version for non-commercial use.
Ina maana safari yetu haikufika mwisho. Ukitaka kuendelea kuwa katika njia za Bwana na utakatifu uendelee na kudumisha, lazima uombe kiwango kingine. Uombe zaidi na zaidi. Bwana Yesu. Mimi nikawa nimeandika kitabu Kuishinda Zinaa. Mwanangu mmoja akanishangaza hapo kwenye shuhuda akasema kwamba mimi nataka niwe na kuionea zinaa. Nikaona hii naye ni mpya. Kama kuna kushinda, naye akasema anataka aongeze kingine kinaitwa kuionea zinaa. Nikasema basi hivi ni viwango tena. Yes. Bwana Yesu. Haleluya. Inabidi na mimi nitafute nyingine tena. Sio kushindana lakini nimwambie Mungu, Mungu kuna ufunuo mwingine zaidi ya kushinda zinaa. Kama akiniambia kuimalizia zinaa, sijui anipe na hiyo. Kwa sababu kuna kitu kumbe kinaonyesha kuna zaidi ya hapo. Sawa? Haleluya. Yes. Sasa lazima utafute viwango vingine. Huwezi kusema nimefika. Kama umefika, kwa nini kwenye viwango hivyo unakosea? Kwa nini kwenye viwango bado una makwazo? Kwa nini kwenye viwango hivyo unakuwa unaumia?
Created with free version for non-commercial use.
Kwa nini kwenye viwango hivyo bado una tamaa? Kwa nini kwenye viwango hivyo bado kuna vitu nahisi ambavyo sio sahihi? Bado kwenye viwango hivyo mdomo wako sio salama? Bado kwenye viwango hivyo ufahamu wako unawaza vitu ambavyo sivyo? Bado kwenye hali hiyo hiyo bado kuna vihasira na vitu vingine. Bado tafuta. Haleluya. Yesu. Ni sharti. Bado kwenye viwango hivyo kuna kata tamaa na kuacha njia, au kuna kufikiria hapana, mambo kama yale. Bado kuna kuishia kumkana Mungu mwenyewe kwa kuwa hajakupeleka unapo, hajakutendea kitu fulani. Ina maana bado imani haijawa vizuri. Sawa? Sasa ni lazima utafute viwango vya haki tena na umwambie Mungu, kadiri nilivyofikia hapa sijafika bado, natazamia uzima, lakini nataka niendelee na safari ili utakapokuja niwe nimekamilika. Anasema tuwe kamili bila mawaa. Hivyo sijafikia ukamilifu usiokuwa na mawaa, nataka ukamilifu ambao una mawaa. Hivyo nazidi kutafuta. Lakini kama ulichonacho kiroho kina kasoro zake, bado haujafika. Haleluya. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Akasema kinywa, mtu ambaye amekamilika vizuri katika mambo yote, sawa, lazima kinywa chake kiwe na uwezo wa kujizuia, si ndio? Sasa bado kama hujaanza kujizuia, bado hujafika. Hey. Bwana Yesu. Hey. Bado katika maamuzi hujakaa vizuri, bado katika kufikiria hujakaa vizuri, bado katika maisha yenyewe ya kiroho huna viwango ambavyo unaweza kusema hata hapa akija Mungu anaweza kunyakuliwa. Basi siri hii ni lazima uzidi kutafuta viwango vingine. Waliochoka ndio unaona usikie siku hizi, mimi nanena kwa lugha, amefikia hapa, alafu ukimfuatilia na lugha zenyewe hizi, mpendwa. Sasa unasema uko rohoni kwa namna hii, Ukifuatilia unaona kanisa la Kipentekoste ndio liko rohoni, sio lugha. Wanasema unaona kwa lugha, wanasema wako sio nini, wanafunga, wanaomboleza, wanafanya nini, lakini ukiangalia mtindo wa maisha ya kanisa haufanani kama watu wa rohoni.
Created with free version for non-commercial use.
Unaelewa vizuri? Umeelewa kweli? Tunaelewana kweli? Haufanani. Basi inaonekana bado hatujafika. Basi lazima tutafute kiroho halisia. Lazima tukitafute. Haleluya. Bwana Yesu. Mimi siko tayari kusema nimefika. Siko tayari. Siko tayari. Nina safari ya kwenda. Haleluya. Bwana Yesu. Nina safari ya kwenda. Ninayo safari ya kwenda. Sijafika. Na hata wewe usifike. Una safari ya kwenda. Mradi unyakuwa haujafika, kaza mwendo tena. Tena na tena. Ni lazima uhakikishe unatafuta viwango vya utakatifu. Kama ninasema hapa na utakatifu na kaamani, lakini kuna vitu vikija huwa vinanizidi bado. Bado sijafika. Tafuta viwango.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Tunaelewana?
So bali nilikuwa naongea na vijana wangu jana hapa kule nyumbani, nikamwambia kitu kimoja. Inashangaza siku hizi watu hawa wanafanya huduma bila nguvu za Mungu. Nimesema kwamba inatakiwa ufike mahali uende kwenye mkutano. Ukifika tu umekualika ni Kongo, unashika kipaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimefika. Na tangu sasa Bwana anaanza kuponya wagonjwa. Unamaliza unaongea hivi, yote wanatembea. Sawa? Hata Yesu hujamtaja. Yaani anayeongea ni Yesu, maana yake ndani yake. Hujamtaja kwa jina la Yesu. Halafu unasema na wenye magonjwa sugu kama saratani, ukimwi, tangu sasa mwisho.
Created with free version for non-commercial use.
Hujasoma neno. Unasikia kweli? Alafu ukianza, alafu unahubiri. Ukihubiri neno paka walio mbali wanakuja. Alafu inaisha. Nikawaambia kwamba tunatamani tuone vijana wa namna hii, watu ambao wataamini nguvu za Mungu kiwango hicho. Sasa kama hatujawa nacho sasa, bado chetu cha kwetu ni cha kuomboleza, tunaishia pale, sio? Cha kulia, kuomboleza, alafu ndio mambo yameishia pale. Hakina zaidi ya pale. Basi nataka tuwe na cha kudhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuwe na kiroho cha kudhihirisha sasa. Sio cha kusema tunaomboleza, tunalia, nimefurika sana. Alafu hakuna kinachoendelea zaidi ya pale. Mimi naomba hiki kiishe. Kitu cha kuomboleza na kuishia hapo kiishie pale. Basi tuanze kile ambacho ni cha kuomboleza na kulia, lakini kinajidhihirisha huko mbele kwa mbele. Kinajidhihirisha kwenye huduma na kwenye kazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikamwambia, je, ni mara ngapi nimesimama hapo nikasema kwamba tuingie kwenye utukufu alafu utukufu kashuka hapa? Nimemwambia hii inatakiwa iwe kwa kila aitwaye kwa jina la Bwana.
Created with free version for non-commercial use.
Tufikie viwango vya juu, udhihirisho wake uonekane. Sio tu kusema atakuja Mungu. Tunaye Mungu. Baada ya hapo hakuna udhihirisho. Na udhihirisho unakwenda mpaka utendaji katika kazi, maisha yetu, utendaji wa kimungu na huduma tunazofanya. Ndio udhihirisho unaanzia kule. Mungu hawezi kudhihirisha bila huduma. Haleluya. Ukianza kufanya huduma ndio Mungu anadhihirisha kwenye huduma. Huwezi kusema mimi ni mwimbaji, utajuaje mimi ni mwimbaji wa kimataifa na watu wanaweza kuona kupitia uimbaji wangu? Mpaka uimbe watu wasikilize. Haleluya. Wakishasikiliza wanasema wanapona huko. Nikata kipengele kidogo kwenye mkutano wa Furahisha, nilimba wimbo mmoja uliotenda, nikarusha kwenye mtandao. Haleluya. Watu wakawa wanashangaa. Watu wamepokea. Kipengele ilikuwa dakika 1 na 40, sekunde 42 ndio nimerusha wimbo. Fupi tu nilikata hivi, nikarusha. Watu wamebarikiwa, wanasema sasa bila kurusha, bila kuimba, alafu bila kurusha, nani atajua kinachoendelea? Sasa udhihirisho wa nguvu za Mungu maishani mwetu unakuja kupitia kufanya nini?
Created with free version for non-commercial use.
Huduma. Unaweza sio? Haleluya. Mungu hawezi kudhihirisha bila kufanya huduma. Anadhihirisha wapi? Chumbani unalia. Hawezi kudhihirisha humo. Ukishamaliza fanya huduma. Ukishafanya huduma anadhihirisha huko. Sawa sawa. Haleluya. Tafuta viwango vya haki na utakatifu. Tafuta zaidi ya hapo. Mwambie Mungu, sitaki kuishia kwenye kuomboleza na kulia. Nataka baada ya hapa nifanye kazi ya Mungu, nitende, na huko ujidhihirishe kwenye kazi. Mungu ajidhihirishe nyumbani, ni kwenye kazi. Unapokuwa kwenye huduma unafanya, unakuombea wagonjwa, sawa? Unakwenda Bugando anaponya wagonjwa, ndio unaelewa kumbe nina nguvu za kuponya wagonjwa. Hawezi kuponya wagonjwa umekaa hapo. Mungu, nimejaa anointing ya kuponya watu, umekaa kwenye kiti. Nimejaa mafuta ya kuponya watu, umekaa hapo. Mungu anaponyaje watu? Toka uende Bugando, toka, tembea, shuhudia, fika hapo, lipua mapepo yatoke, ombea watu, weka mikono juu ya wagonjwa, watakasike. Kama ni uimbaji, panda madhabahuni, imba, nenda kwenye mkutano, imba. Sawa? Haleluya.
Created with free version for non-commercial use.
Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kudhihirisha hapo, unalia tu naomba, alafu anadhihirisha hapo mpaka utoke kwenye hatua hiyo ya kwanza. Na hivyo unaliita kanisa kutoka kwenye hatua ya kwanza twende kwenye hatua ya utendaji. Haleluya. Ningesikia amen. Haleluya. Toka kwenye hatua ya kulia, kuomboleza. Baada ya tukusanye hizo nguvu zote ambazo tumelia, tumeomboleza, sasa tuingie kwenye sehemu ya pili ya kutenda. Katika kutenda huko Mungu adhihirishe. Maana hawezi kudhihirisha huduma yako ya kinabii. Kama ningekaa Kenya nikasema mimi Bwana amenituma, lakini amenituma nini Tanzania na mimi ni nabii wa Bwana, alafu nimekaa Kenya. Wala ujumbe usingefika huko. Kutoka kwangu na kuanza kusema Tanzania ndio utendaji umeanza kudhihirika. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu. Kwa ishara ya mkono, nani anakubaliana na mimi kwamba lazima tutoke? Ni lazima tutoke kwenye hatua ya kwanza. Tumelia, tumeomboleza, tumesema, sio? Sasa toka. Sawa? Mfesi mtu, kabili mtu, mwambie kweli. Mfundishe.
Mwambie naona unasali lakini bado hujakaa vizuri.
Created with free version for non-commercial use.
Mweleze. Ukishamweleza akinyosha njia ndio udhihirisho unaanzia. Udhihirisho uanzie hapa Justina, unaomba humu ndani. Huku ni sehemu ya kwanza. Nasa chekechea. Kutoka uende darasa la kwanza ni uhame hapa kwenye eneo la kuomba sasa. Sio uache uendelee kuomba, ila utoke kwenye hiyo darasa uingie class 1. Uende huko kufanya huduma. Waambie watu nimekuja, Bwana amenituma, nina ujumbe, nina mafundisho na maelekezo na maonyo. Nenda kama unasikia kuponya wagonjwa, weka mikono. Sawa? Kama una huduma unasema sio za kufadhili ukarimu, fanya kazi ya Mungu isonge mbele. Toa fedha zako, huduma iende. Hiyo ni Mungu anaanza kujidhihirisha kwenye eneo la pili. Huwa hadhihirishi kwenye eneo la kwanza. Eneo la kwanza ni la kupokea tu. Jesus. Hallelujah. Maana amegundua hiyo siri. Yes. Eneo la kwanza halina udhihirisho. Hata hivyo huwezi kudanganya kwamba lina udhihirisho. Nimenena kwa lugha. Sio mwisho. Kuna hatua baada ya hapo ili ijulikane ni roho wa Mungu huyu, si ndio?
Created with free version for non-commercial use.
Ingia kazini. Ingia kazini. Unahubiri. Si unanielewa kweli? Unahubiri watu wanapona. Unahubiri mioyo inageuka. Wanasema tangu leo dhambi mwisho. Wanaposikia ndio udhihirisho umeanza kutokea. Sasa huwezi kusema mimi nimejaa nguvu za kuhubiri toba alafu nimekaa huko. Anadhihirishaje Mungu kwamba amekutuma? Ni wakati umeenda kazini, shambani. Musa alipokuwa anachunga kondoo hakujua kwamba alichonacho kina nguvu. Fimbo alikuwa nayo anachunga kondoo kila siku. Hajui kinachoendelea. Musa akaambiwa tupa hiyo fimbo chini. Akaona ikageuka, akataka kukimbia. Akaichukua tena. Alipotoka nayo akaenda Misri. Mambo yameharibika, yamevurugika. Musa bado anauliza uliza maswali, fanye nini? Wanataka kuvuka bahari warudi ng'ambo ya pili. Mungu akamwambia una nini mkononi? Amesahau alipokuwa anatumwa aliambiwa kuna mamlaka kwenye fimbo. Akanyosha chini. Aliponyosha vile bahari ikaachia.
Created with free version for non-commercial use.
Nini maana yake? Nini maana yake? Alipoingia kazini ndipo udhihirisho ulionekana. Okay, samahani. Haleluya. Mnaosema mnataka Mungu ahubiri. Please, mimi nilianza kuhubiri watu live live moja baada ya mwingine. Sikusubiri madhabahu. Nilikuwa nakaa na watu. Mkiona hii mtindo nakaa na watu nilizoea, sawa? Hii mtindo kukaa na watu masaa 4 5 nilizoea. Nilikuwa namuita mtu live, wewe na tatizo na wewe. Shuleni, njoo. Tunakaa. Wewe na tatizo na wewe, njoo hapa. Wewe na tatizo, njoo hapa. Kanisani, nimekuona na lega lega, njoo hapa. Tunakaa, tunaongea masaa mawili na kunyosha njia unaenda. Nilipoendelea kuzoea vile ndio Mungu alijenga ujasiri wangu wa kuhubiri watu wengi. Sasa isingedhihirisha mpaka na hatua ya kufanya. Haleluya. Nani amenielewa? Haleluya. Mko rohoni? Si mko rohoni? Naomba hiyo darasa la kwanza utoke. Darasa la kwanza toka kabisa. Bwana Yesu. Wewe kusema mimi ni muombaji, unasinzia sinzia mikesha tunalala.
Created with free version for non-commercial use.
Huko huko unasema mimi ni muombaji. Sikiliza, huduma inadhihirisha kwamba ni ya waombaji. Unapojitoa kwenda kanisani, hata watu hawapo, umekaa humo, huwa anakuja mikesha wewe humo. Ndio inaitwa huduma inadhihirika hivyo. Uko kazini. Bila kwenda kazini, hiyo sio huduma. Ulipokea ila hujafanya kazi. Ni sana. Na mimi nimepokea upya leo kwamba kumbe kuna class 1 chekechea, alafu kuna darasa la pili sasa ambalo ni kufanya kazi. Na kadri unavyoendelea pako unakuwa chuo kikuu cha kiroho, chuo kikuu university ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu. Ndio akina Elia wale, university za kiroho. Akina Esther alikwenda kinyume na taratibu za ufalme na akaingia university. Esther aliingia kinyume na taratibu, sio kukaa humo, alifunga na kuomba na akachukua jukumu la kutoka kwenda mbele za mfalme. Hiyo ndio inaitwa huduma kudhihirika. Sasa idhihirikaje umekaa hapo? Haleluya. Praise God. Hakuna kujenga dini ya sanaa ya dini ya toba.
Created with free version for non-commercial use.
Kwanza hata dini ya toba haipo. Tunajenga ufalme wa Mungu. Watu walie na kuomboleza, wakimaliza waingie kazini. Haleluya. Ile nguvu uliyopokea ndio ufanyie kazi. Inafanya nini? Ukiona mabasi yametoka Dar es Salaam yameshuka huko Mwanza, si ndio? Leo hii usiku watakuwa wanajaza mafuta matengi na wanasafisha. Wengine wanawasha na nguruma usiku mzima, yanacheza hivi. Yanatoa upepo. Yanajiandaa kwa ajili ya safari ili kesho yadhihirishe mwendo. Sasa usiku ni kupokea, alafu mwisho yanakwenda kazini. Sasa huwezi kuweka mafuta alafu kesho alisafiri. Madam, umeshaelewa somo? You have understood? Ina maana hii ndio ilivyo. Lazima huduma itendewe kazi.
Bwana Yesu anasema wazi, ni lazima uombe viwango vingine, uombe viwango vingine. Toka hapo ulipo, toka hapo ulipo. Kama unaponywa malaria, ponya HIV.
Created with free version for non-commercial use.
Uwe na usiku kuamini ponya ukimwi. Usiseme tu naponya haka magonjwa. Kapepo kadogo kana kuzungusha mtaa mzima. Una shida hako, unakwenda kwenye viwango vya juu. Unaweza kutimua mizimu, mizimu ilivyo migumu na mabangili. Ukitoka pale utakwenda kwenye ngazi zingine, ukutana na wakuu wa anga wa giza hili. Wakodolee macho ukimbie, kama unaweza kukimbia. Urudi tena uwashambulie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sio kwenye viwango hivi vitu. Naomba tuache class 1. Tutoke hapo sasa tuanze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo? Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi kuna semina yenu saa 9, sawa? Saa 9 mpaka saa 12 mna semina. Asikose vijana hapo hivi. Mwambie mpaka wale nyumbani kwamba kuna semina ya vijana. Nitakuwa nafundisha jinsi ya kufanya huduma. Jinsi ya kufanya nini? Sio kupokea, umeshapokea. Jinsi ya kuanza. Wewe una huduma unashinda unaanzaje? Na watu lazima ukitaka kuja na wewe uje tu. Nitafundisha jinsi ya kuanza huduma. Sasa hapo hapo ndio unajua nikiwa na huduma na ianzaje. Maana unaweza kukaa naye hapo tu kwenye kiti mpaka Yesu arudi. Umekaa naye tu hapo, hujui jinsi ya kuanza, jinsi ya kufanya.
Created with free version for non-commercial use.
Lazima uwe na hatua ya pili. Sawa? Mtoke humu ndani. Mwepewe nyaraka mkatembee. Haleluya. Kifika kwa akakwambia basi tufanyie tu semina. Hamna tatizo. Ingia madhabahu. Sema. Hey, sawa? Akwambia basi tuhubiri leo tu. Usema ndio nimekuja. Sema, fundisha. Hey, hivi vitu lazima vifanyike. Sasa huwezi kusema kwamba nataka niishi maisha ya haki na utakatifu, hautafuti zaidi. Soma Mathayo, not Mathayo, Yohana. Yohana 14 mstari wa 14. Inasemaje?
Yohana 14:14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Amen. Haleluya. Mkiomba kwa jina langu mimi nitawapa.
Created with free version for non-commercial use.
Ndio point yangu kwamba kama unataka viwango vya utakatifu, alafu nigundue kwa mambo kwenye mambo ya rohoni Mungu hachelewi. Kwa mambo ya utakatifu eti viwango. Ah, hiyo nakupa sasa hivi. Sasa hivi, yaani tumaliza ibada, umekuwa kama Elia. Yaani huwa hiyo hachezi. Vitu ambavyo anaweza akazuia ni vitu vya mwilini kwa muda, kwa sababu anajua matatizo ya mioyo ya watu. Sawa? Alikuwa ana pikipiki, akishapewa anakuwa na kiburi mpaka anaingia kwenye malori, anapigwa, anaanguka chini. Ina maana vitu vya mwilini anaweza akazuia kidogo. Usafiri, unataka gari. Hadi huyu akipewa gari hata atakuwa hata haendi kanisani. Anaweza akazuia. Lakini mambo ya rohoni, utakatifu, viwango, haki. Sasa hivi tunatoka hapa wote tunafanana kama Mungu mwenyewe. Yaani hiyo huwa hachezi. Lakini ikija kwenye mambo mengine, si kuoa, kuolewa, kula, kuishi sijui nini, gari, shamba, viwanja, baiskeli, nini. Anaweza kuzuia hata kumpa, hata baiskeli anaweza akamnyima. Baiskeli tu kabisa ya kuendesha hivi. Kukuka kaka. Akasema sikupi. Maana una kiburi. Kwanza tu hata ukila tu nyama jioni, unakuwa na kiburi hata majirani hawakuelewi.
Created with free version for non-commercial use.
Sasa akikupa na baiskeli ya kisasa mpya nzuri na taa, utaweza kuwapiga na majirani. Sasa na gari je, unaenda kwenye jehanamu mwenyewe. Sasa hiyo anaweza akazuia kwa muda ili ukomae sasa. Lakini kwenye mambo ya utakatifu na haki na viwango vya kutumika, hiyo Mungu huwa haulizi swali. Ukishasema anakuja. Haleluya. Bwana Yesu. Unaelewa kuzungumzia? Sasa kumbe tunataka tuelewe kwamba Mungu anataka tumuombe, tumwambie tunataka viwango. Sasa mimi naomba leo mkatae. Hatutaki kuishia kwenye kuomboleza na kulia, tunataka udhihirisho kwa huyo aliye ndani yetu. Haleluya. Tumeelewana? Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuone udhihirisho wetu tulicho nacho. Kama ni sahihi au sicho, udhihirisho wake uko wapi? Twende kazini sasa. Yes. Ukitaka kupima kwenye maabara wanasema litmus paper kwenye madini fulani inabadilisha rangi, sio?
Created with free version for non-commercial use.
Kwa nyingine nyekundu, nyingine purple, nyingine wanakwambia ikiwa na madini hii inakuwa rangi fulani. Sasa ukitaka kudhihirisha hicho kitu, basi ingia kwenye maombi, mwambie Bwana, nataka nione udhihirisho wa kile kilicho ndani yangu. Na sijui kama umewahi kuomba haya maombi. Inawezekana unaomba tu lakini hujawahi kuomba Mungu adhihirishe huduma iliyo ndani yako. Omba hicho kitu kidhihirike. Uende kwenye hatua ya pili ya utendaji. Haleluya. Haleluya. Nisiishie tu kuita mchungaji sijui nani, hakuna kinachoendelea. Lazima ufike mahali ambapo hicho kitu kitakuja kudhihirisha huyu ni mchungaji, huyu ni mtume, huyu ni nabii, huyu ni mwinjilisti.
Alafu kwenye utendaji kazi wa kazi ya Mungu, mambo haya, mazingira ya kanisa, kanisa lijengwe, lifanyiwe nini, mambo mengi unaona huduma ziende, tunahitaji mambo yafanyike, ofisi haijakamilika, mambo mengi mengi. Kuna mambo mengi tunayafanya. Mungu anadhihirisha tunapokwenda kwenye utendaji huo. Huwa hajidhihirishi tukiwa tunaomba tu. Tukishamaliza kuomba tunapokea. Tukishapokea tunakwenda kwenye udhihirisho. Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya. Nani atamuomba Mungu leo kwamba atoke darasa?
Created with free version for non-commercial use.
Atamuomba Mungu mkono. Tunataka tuinue mkono wote. Nani anatoka kwenye hilo darasa? Nataka niache kuomboleza tu. Niache. Sio niache, maana nimalize kwanza. Alafu niende zaidi ya hatua hiyo. Baada ya kuomboleza kuna kitu cha kufanya. Kuna ziada. Haleluya. Mchungaji wenu kaamua anataka kwenda kutembea mikoa. Tutamsupport. Hela zikiwepo. Nenda Shinyanga. Wapi? Aenda waite wachungaji pamoja. Hiyo ndio kudhihirika. Amekuwa akiomboleza humu. Sasa amefika mara anasema, oh, kukaa humu wa Mwanza ameshakataa. Hatuwezi kukaa humu, tutashinda humu miaka 10, Yesu atatupata humu. Inabidi tutoke twende mikoa mingine. Huenda kuna wachungaji watano watasikiliza. Inawezekana akaenda Shinyanga wakapata kila wachungaji 10 na wakaandaa mkutano. Sasa hiyo inaitwa kudhihirisha. Baada ya kuomboleza hapa siku zote, ameamua kutoka nje. Ndio inaitwa huduma. Sasa sijui mnanielewa ninachozungumzia. Sio masuala nimeomba, nimemaliza, nimeenda. Na hivi mtu anayeomba tu akamalizia pale. Hata ile aliyemsubiri Yesu wakati kuzaliwa kwa Yesu, kuna mtu aliyeomba hekaluni akaomba akaomba, baada ya kuomba akasema sasa waweza kumwambia naona mwana wa Mungu ameletwa hekaluni kuwekwa wakfu.
Created with free version for non-commercial use.
Akafungua macho akaanza kushangaa na kusema historia yake. Na alikuwa humu nikifunga na Bwana aliniambia nisubiri mpaka Masihi wa Bwana aje. Huyu hapa nimemwona, kazi yangu imeisha. Sasa lazima idhihirishe kwamba ulichokuwa unakiombea hicho kimetokea. Na kama tunaomba kwa ajili ya toba, basi twende tukaone matunda yake. Tuelekee kwenye matunda sasa. Ni wapi? Ninaomba akina mama muondoke, mwatafute akina mama waliko. Hiyo ndio huduma mnaifanya. Toba haikai kwa humu ndani. Point ya kwanza kina mama ni point home nimesema. Vijana sawa? Muandae siku mtakayosema Jumamosi hii tunasambaa makanisa. Sawa? Tunatoa kopi nyaraka za ujumbe. Sawa? Kila mtu anakokwenda na kanisa anakoelekea. Ukipata sio mtu yeyote, kiongozi wa vijana. Kabidhi. Rudi. Sawa? Wakikwambia semina, itisha wewe mwenyewe au mimi nije. Chochote utaweza kufanya. Vyote vinawezekana, sawa? Fundisha wewe au mimi nije. Vitu viwili.
Created with free version for non-commercial use.
Nenda. Wakisema tutaki tunarudisha, nenda kanisa la pili. Yaani lazima tutoke. Njia ya kupeleka toba ni kutoka. Sio kukaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtakapoona huo ni mgumu, basi mwache huduma mkakae. Kwa sababu hicho ndicho kilichokutumika. Kutumika kukaa hivi, sio hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wababa ndio hawajaeleweka, baba hapo wawili. Lakini bado sijawaelewa elewa bado. Wawili tu. Nasubiri nami siku ya nikiwaelewa sasa ndio nitajua cha kufanya kwa baba. Vijana nimeshaelewa njia, kina mama nimeshaelewa. Mnaweza mkafanya hiyo kazi. Baba nawasubiria kwenye anga. Nikiwapata kwenye anga tutakwenda nao sambamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu watafanya, watu wanaweza tu kina nani wale Brian. Wanaweza Brian toka. Hivyo hivyo. Na alivyokaa nasikiliza. Akimaliza tu hapo tunakwenda naye. Nampeleka TAG pale BMC.
Created with free version for non-commercial use.
Apeleke taarifa. Au jana wengine wameanza kuja, walikuwa na BMCC hapo, wameanza kuja hapo. Naona wapeleka huko juu. Tumekuja sisi. Nina ushuhuda hapo. Asema madhabahu ni watu wamuone, wanasimama wanamwangalia. Ndio hivyo ilivyo. Tunakwenda hivyo. Udhihirisho unakuja, sio unakaa tu unasema tunafanya huduma. Kama wewe ni mwimbaji, panda madhabahuni, toa sauti. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Viongozi wa toba, mwaka huu sipangi semina ya Disemba, mnapanga nini? Mpaka leo katibu hata hamjapanga. Mpange semina ya Disemba siku ngapi? Mimi nipe message niwatumie watu. Sawa? Disemba inatakana kuwe na semina. Nikienda Korea ni mwezi wa 11, nisipoenda mwezi wa 11 nitaenda Januari. Semina ipo ya Disemba. Sawa? Tunaelewana? Hivyo lazima mpange ninyi wenyewe. Semina ipo. Mjue watu wanakaa wapi Disemba, kama mnajua inavyopangwa, mnaelewa. Mimi siku hizi sipangi semina yote. Maana mimi ni mjumbe. Wanaohusika na huduma viongozi. Fanyeni kazi. Amen.
Created with free version for non-commercial use.
Sawa? Haya. Amesema ombeni. Sasa lazima umuombe Mungu. Huwezi kusema tunataka viwango. Umekaa hapo kama vile uelewi somo. Viwango vinapatikana kwa kuomba. Sawa? Ya mwambie Mungu. Na nimekataa kwamba usiombe vitu unakaa navyo kama Rafiki wewe umeatamia mayai. Usiombe utukufu umekaa nao hapa. Unaufanyia nini kazi? Toka waambie watu huko kinachoendelea. Waeleze watu. Kazi ni kwako, nyumbani kwako, eleza watu. Misimamo yako ionekane wewe ni mtu ambaye unaenda kwenye kweli. Madhabahu ya toba inakuambia nini? Mafundisho yaliyopo yanasema nini? Injili inayohubiriwa ikoje? Kazi inatakana ifanyike. Haleluya. Bwana Yesu. Akina mama mmesikia? Mtafanya hivyo. Mtakwenda kwenye vikundi vya kina mama. Usiniambie mimi nina kazi zangu. Tafuta siku ambayo utafuta kazi yako. Nenda. Wakina vijana tafuteni siku mtaandaa. Sawa? Ni kila mtu njia ya kwake.
Created with free version for non-commercial use.
Sawa? Nani? Nikuja kutafuta kiongozi wa vijana. Nini? Na ujumbe hapa. Unaweka hapo mezani. Tufanyeje? Semina au unaweza kuweka semina au ukatoa kopi wakasoma. Wakisoma namba za simu ziko hapo, watapiga, atauliza swali. Mbona umesema hivi hapa, si ndio? Tayari ujumbe unaendelea. Unaelewa kweli? Na huko mnaenda na vitabu. Sawa? Tunakuja na kitabu hiki kimeandikwa. Ukitaka kushinda roho ya uzinzi vijana, mmevamiwa sana hiki hapa. Sawa? Huko huko. Yaani ni lazima injili ihubiriwe. Tunataka kutengeneza CD, tunatengeneza mapamphlet, sawa? Watu wasambae, waende kufanya kazi. Sio tunakaa tu sema tunafanya huduma. Kiroho tunachokiombolezea hapa lazima kije kudhihirika. Matani ya roho tulionayo, mafuta tulionayo Roho Mtakatifu, hayo matani, tani. Nikisema tani maana yake, nikisema matani maana yake ni viwango zaidi ya si k matani maana yake sio utani, maana yake vile viwango vya juu vya nguvu, vipimo vya duniani vya mizigo, ndio maana yake. Unaweza sio?
Created with free version for non-commercial use.
Yangu tukafanya kazi sasa. Udhihirishe wewe ni mpambanaji kazini, vitani, toka ukafanye kazi. Nafikiri Jumapili tulimaliza mambo ya watoto, watoto waliisha Jumapili, si ndio? Umeisha Jumapili, tunaenda na ukubwa sasa. Katika ukubwa huo tuunge mbele, kazi ifanyike. Mungu amani awabariki. Tutaendelea na somo hilo siku ya Ijumaa. Na Ijumaa kuna mkesha na watu wa kuabudu wote wafike hapa siku ya Ijumaa kwenye mkesha huo. Tutakuwa na maombi masaa 24 ya viongozi wa toba na kanisa zima. Tunaombea huduma ya toba na urejesho, Bwana afanye anachokitaka. Tutaendelea na somo hili taratibu mpaka tufikie viwango ambavyo Mungu anavitaka.
Created with free version for non-commercial use.